Mara baada ya kuendelea kufanya mazoezi kwenye uwanja wa KMC Complex na baadaye kuelekea Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Rayon Sports kwenye sherehe za Rayon Sports na kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Bwana, klabu ya Yanga rasmi wamerejea kwenye uwanja wao wa kila siku, unaweza ukasema ni home city home pale Avic Town, ambapo tayari wameshakwisha kutoa pale kwa ajili ya maandalizi sasa ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kujiandaa na michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa awali tunafahamu klabu ya Yanga wamepanga kucheza dhidi ya Oriente kutoka kule Angola kwenye mchezo wa awali ambapo Yanga wataanzia ugenini kati ya tarehe 19 na 21, wakati mchezo wa marejeano utapigwa tarehe 26 na 28 kwenye tarehe hizo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa Yanga bana, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wamethibitisha kurejea kwenye uwanja wa Avic Town, na pengine ni moja kati ya sehemu ambayo maandalizi huwa yanafanyika. Hata msimu uliopita walifanyia pale maandalizi na mwisho wa siku tuliona matunda ambayo wameyapata baada ya kulichoa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo pengine wameona kabisa Avic Town ni sehemu sahihi ya kuendelea kufanya maandalizi, ya kuendelea kuandaa kikosi cha maangamizi cha kuendeleza pale ambapo waliishia. Tunafahamu kuna nyota wapya ambao kwa mara ya kwanza wanafika kwenye uwanja wa Avic Town. Mmoja kati ya nyota wapya ni pamoja na Offen Chikola, usajili mpya huu ambao Yanga wameufanya kutoka ndani ya klabu ya Tabora United, lakini Musa Bala Conte kutoka ndani ya klabu ya CS Sfaxien kutoka Tunisia ni usajili mpya ambao naye pia ni mara ya kwanza kukanyaga pale Avic Town. Lakini pia mchezaji kama Celestine Ecua, Lassine Kouma, Mohamed Doumbia, wakina Nasri Mohamed, Abubakar Ninju na wachezaji wengine wapya ndio mara yao ya kwanza kukanyaga kwenye uwanja wa Avic Town. Sasa moja kati ya wachezaji ambao pia wamezungumza mara baada ya kukanyaga kwa mara ya kwanza pale Avic Town ni usajili mpya wa klabu ya Yanga mara baada ya kutua pale Avic Town bwana, mchezaji wa klabu ya Yanga Casemiro, usajili mpya kutoka ndani ya klabu ya Azam, yeye amefunguka namna alivyojisikia mara baada ya kufanya mazoezi kwenye kambi ya Yanga huko Avic Town. Casemiro amesema kuwa kwa mara ya kwanza alivyokuwa anaona mtandaoni aliona ni sehemu ya kawaida, lakini baada ya kufika huko ameona uzuri wa kambi hiyo, ni kama ikulu. Ikumbukwe kuwa klabu ya Yanga rasmi imehamia kambini Avic Town kwa ajili ya kumalizia maandalizi ya msimu mpya wa 25-26. Lakini pia tumeona wachezaji wakianza mazoezi, lakini pia tumeona namna ambavyo walivyokuwa wanawasili Avic Town, wachezaji wa klabu ya Yanga kwa staili mbalimbali ya uvaaji, namna ambavyo waliwasili na magari yao binafsi. Lakini pia tumeona Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga pia naye alipata fursa ya kwenda kuwatembelea wachezaji hao pale Avic Town mara baada ya kuwasili hapo, ikiwa ni kawaida yake kwa engineer kuwatembelea wachezaji. Hata walipokuwa wanafanya mazoezi pale KMC Complex ilikuwa ni moja ya sehemu yake ya kuwatembelea. Kwa hiyo rais wa klabu ya Yanga yeye pia amefika kambini Avic Town kwenye maandalizi ya burudani ya wananchi. Bwana, ifahamike pia Yanga Septemba 16 wanakwenda kucheza mchezo wa ngao ya jamii, mchezo unaoashiria ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu mpya wa 25-26 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezo ambao utapigwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini tarehe 12 Septemba Yanga ametangaza tukio kubwa. Tukio gani hilo? Huenda ikawa ni Yanga Day. Ni moja kati ya taarifa ambayo pia ameitoa kwamba tarehe 16 Yanga, tarehe 12 Yanga watafanya tukio kubwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Yanga wamewasili Avic Town, na hivyo ndivyo ambavyo baadhi ya wachezaji wapya waliwasili na wamezungumza mara baada ya kuwasili kwenye kambi ya Avic Town wakijiandaa na maandalizi mapya ya msimu.